Somo hili tumelianza asubuhi na tutalimaliza leo. Nina kila sababu ya kusema kwamba nina hakika Mungu atatuhudumia kwa sababu ana makusudi na watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana makusudi na mimi nayehubiri, ana makusudi na wewe unaosikiliza, na ana makusudi kwamba atatuponya, atatuvusha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutegemee kitu kutoka kwa Mungu, tutegemee kitu kutoka kwa Roho Mtakatifu. Yuko mahali hapa, tuna somo ambalo linasema Roho Mtakatifu ni nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni nuru ya ulimwengu. Hilo ndio somo letu, tumelianza asubuhi, lakini nitalirudia lote kwa sababu asubuhi hatukuwa na muda mwingi. Tulikuwa kama mwezi uliopita tulikuwa na wiki ya Pentekoste ambayo Baba alifundisha kuhusu Roho Mtakatifu. Mimi siendi sasa kwenye vile vipengele kwa sababu tayari tuna mwanga kuhusu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najikita kwa sababu ya lisaa hili moja, na katikati ya somo tutakuwa tunaomba pia, kwa sababu tuna maombi ambayo yapo ambayo yatasaidia pia kufanya kile kitu ambacho Roho Mtakatifu anatamani jioni ya leo tupokee. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi tukiandaa somo unakuta tunapata shida. Sijui kama na wewe unapataga shida kuandaa somo. Mimi napata shida haswa kupata ujumbe na mstari gani sahihi ambao Mungu ataonekana. Mimi napataga shida sana. Napata shida ukiniona na nikipewa nafasi, yani ratiba naweza kuivuruga ya siku nzima ili tu na mimi nihudumiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si tu ili mradi nisimame nimalize, lakini mwisho wa siku niwe nimeitendea haki siku na mimi pia niweze kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tusisimame kwa mazoea, tusisimame kwa sababu tuna maandiko, tusisimame kwa sababu tuna masomo mengi tumeshawahi kujifunza, tusisimame kwa sababu sisi ni viongozi, tusisimame kwa sababu takatifu. Tusimame kwa sababu Mungu anataka kuongea na watu kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza sana kuhusu Roho Mtakatifu, na watakatifu wengi ukiongea kwa habari ya nuru anaelewa. Yaani hakuna mtu hapo ukimwambia nuru ni nini aelewi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Mwanzo mstari wa 2 hadi wa 4, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2 hadi wa 4 unasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Manake kulikuwa giza. Mstari wa kwanza umesema kwa habari ya giza. Yaani mstari wa kwanza umesema na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Manake cha kwanza hicho tushike giza. Mstari wa pili unasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Unajua nuru isingekuwepo kama giza lisingekuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Giza ndio limefanya nuru iwepo. Giza ndio limefanya nuru iwepo. Na kitu chochote ambacho Mungu amekisema na akakifanya akaona ni vyema, hicho kama wanadamu tukishikilie kina thamani sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mstari wetu wa mwisho wa 4, Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaona nuru. Sikiliza, giza ndio lilitangulia, lakini Mungu hakuona giza kwamba ni jema. Ameona nuru Ni njema, na giza alikupewa nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua zamani wakati tunajifunza, wakati tuko wachanga sana katika mambo ya rohoni, wengi gizani tunaogopa kuliko kwenye mwanga. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani alituambia tukiingia gizani tuogope? Alikupewa nafasi na Mungu giza. Mtu yoyote akiingia gizani, awe anamwamini Mungu, amwamini Mungu, atachukua tahadhari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu giza alikupewa nafasi na Mungu. Kwa nini wengi tukiingia kwenye nuru, kwenye mwanga, tunakuwa na confidence, tunakuwa na ujasiri tukitembea kwenye mwanga? Kwa sababu giza alikupewa nafasi na Mungu. Giza alikupewa nafasi na Mungu. Nuru imepewa nafasi. Ndio maana Mungu akaona vyema sana kuiumba nuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu chetu kile kizuri cha Yohana sura ya 8 mstari wa 12. Yohana, nitasoma haraka haraka kwa sababu nina maandiko mengi. Yohana sura ya 8 mstari wa 12. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe. Yesu anasema naye giza linatajwa tena kwa mara nyingine tena. Basi yeye akawaambia tena, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Yesu anaweka mkazo tena kwa habari ya giza na kulipa tena nafasi nuru katika maisha yetu ya ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Giza linakanwa tena. Yesu analikana giza kwamba si kitu cha kawaida kwa maisha yetu ya huku chini duniani. Asubuhi tukatoa mfano tukasema ile switch, kazi ya switch wengi tunajua ni kuwasha na kuzima, si ndio? Tunawasha nini kwenye switch? Tunawasha mwanga. Bwana Yesu asifiwe. Tunawasha nini kwenye switch? Hatuwashi giza, na tunawasha mwanga kwenye ile switch kwa sababu kuna kikwazo tayari. Bwana Yesu asifiwe. Ninajenga msingi, tukianza kukimbia tutakimbia na tutaomba. Tuna maombi tumeandika, tutaomba kwa sababu hatulipendi giza. Bwana Yesu asifiwe. Hatulipendi giza, hatupendi magonjwa ambayo yanaletwa na giza. Magonjwa yote yanatoka kwenye ufalme wa giza. Mungu hakuumba ugonjwa. Masumbufu yote yanaletwa na ufalme wa giza. Nisikilize, unaweza kumjua Yesu vizuri na ukateseka sana na Yesu unamjua. Unaweza kumjua Yesu vizuri ukaumia sana, ukasumbuliwa sana na ulimwengu na Yesu unamjua. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tumjue Yesu na ili neno la nuru. Yesu ni nuru. Yesu ni nuru. Yesu ametuweka tuwe juu ya mamlaka zote za giza, kwa sababu yeye mwenyewe aliumba nuru, amelikana giza. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa yote asili yake ni giza. Mapepo yote asili yake ni giza, na wakushinda ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu nimemsikia, alikuwa yuko kwenye huduma. Akiwa kwenye ile huduma, yeye anaendelea na huduma. Kuna mgonjwa alikuwa yuko kwenye gari, watu wake wanamuombea. Nisikilize, wale watu watumishi ambao walikuwa wanamsaidia huduma walikuwa wanakemea Yule mgonjwa walikuwa wanamwombea katika jina la Yesu, yule mgonjwa hakupona, aliwasumbua mapepo sana, aliwasumbua na wale watumishi yani wamesimamia misingi yote ya kumtaja Yesu, na inawezekana walikuwa watakatifu kuzidi mimi na wewe, lakini yale mapepo ya kumwacha. Kilichotokea, akaenda kuitwa yule mtumishi kwamba huku imetugomea, hebu tusaidie, maana wale watu walihangaika sana. Akasema mmeomba sana. Akasikiliza, kama hatumjui Mungu tunaweza kumuona amekufuru, lakini hajakufuru. Nisikilize, alienda kwa mamlaka katika ulimwengu wa giza, kwa sababu yule mtumishi amesimama na Mungu wake vizuri. Akasema Mungu wa Aleni, anaitwa AA Aleni, akasema Mungu wa Aleni. Nisikilize, si kwamba Yesu hayupo, anamjua vizuri Yesu na viwete wanatembea, lakini kwa sababu watu wameshindwa kwenye ile huduma, na akawauliza kwa nini, akasema tumemtaja sana Yesu. Akasema sikiliza, natumia mamlaka niliyopewa katika ulimwengu wa nuru kwa neno hili la maarifa ambalo ninalijua. Akasema Mungu, akataja jina lake, akasema Mungu wa Aleni, ninakwambia ay, mapepo yalitii. Kwa sababu gani? Yalisema tulia, usituazibu. Sikiliza, akawaambia kwa nini mnatoka? Yani anataka, yanasema tunatoka, tunatoka kwa sababu umeijua siri. Yani yeye na Mungu wake walikuwa karibu sana, yani kwamba hata akitaja jina lake mapepo yalikuwa yanatoka. Kwa sababu gani? Ametumia neno la mamlaka, ametumia neno la Mungu kwa kutumia jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mimi na wewe tukitumia majina yetu leo hii tutaeleweka? Nisikilize, ametembea kwa viwango vikubwa na Mungu kwamba hata jina lake mapepo wanalijua. Ule utumishi wa nuru ambao ametumika duniani kwa viwango ambavyo ametumika duniani, akipita kwa jina lake mapepo yanaogopa. Si kana kwamba jina la Yesu lilikuwa lina nguvu. Lilikuwa lina nguvu. Alikuwa anataka afundishe pia kwamba hata sisi kwa nafasi zetu tukisimama, mapepo yanatii, ugonjwa unatii. Kwa sababu gani? Amesimama mtu wa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni nuru ya ulimwengu. Ukibeba nuru ya Mungu, ukibeba nuru ya Mungu ambayo ni neno la Mungu, unakuwa na sauti ya mamlaka katika ufalme wa giza kuamuru vitu. Ukibeba nuru ya Mungu, nisikilize, hata wewe na mimi na wewe tusijidharau. Unajua saa nyingine unaweza kuletewa mgonjwa ukasema kwa ugonjwa huu mchungaji hapa anahitajika. Lakini kwanza Mungu pia naye anataka angalie nafasi yako. Mchungaji anahitajika kama kuhani mkuu, lakini Mungu naye anakuangalia kwamba hizi ngoma zikitokeaga kanisani za purukushani, kama mchungaji kasafiri, mapepo yatasubiri mchungaji arudi kanisa. Kuna mgonjwa ameletwa, kuna wakati mchungaji anapiga, kuna mtu hapo kaja muatendi, mumsaidie, mimi sipo, niko mbali. Tunaweza kumwambia yule mtu, mchungaji kapiga simu, hebu subiri arudi safari. Lazima tutumie neno la mamlaka. Madam tumeaminiwa na Mungu, tumeaminiwa na kuhani, simama kwa nguvu na imani ile kwamba Bwana atamfungua yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaangaliaga hata hapa mbele wakati tunaombea watu. Kuna mtu akiona pepo karusha mguu anaruka. Malaki anaogopa hadi teke. Bwana Yesu asifiwe. Anaona hapa nisije kupigwa kofi. Unakuta anashika kwa mbali. Kwa sababu gani? Kuna maneno ya mamlaka tunataka tuyatumie kwa sababu tumeaminiwa kwa wakati huo na tuna mafuta kwa wakati huo.
Ya kusaidia, kwa sababu hatutumii nguvu zetu. Tuna mafuta ambayo tumeaminiwa na kuhani, tuna mafuta ambayo Mungu katuamini kwa wakati huo. Tumia. Bwana Yesu asifiwe. Imani hii ambayo tunaishi nayo haikui kwa kuimiliki. Yaani hatuwezi kusema tunamiliki imani. Yaani tunamiliki imani ukawa mtu mwenye nguvu. Imani tunaiwakilisha kwa matendo. Imani haitumiwi eti kwamba nina imani wapendwa, nimeokoka, nina imani, afu ukashinda vitu. No, imani inakuwa active. Imani inakuwa hai kwa kudemonstrate, kuifanyia kazi, kufanya demonstration. Unakuwa unaifanyia kazi imani. Kaletwa mgonjwa, omba. Habari ya kupona mgonjwa sio ya kwako, sio ya kwangu. Sisi tuombe kwa bidii sana. Amekuja mtu ana shida, muombee kwa imani. Hapo ndio tuna demonstrate imani. Imani huwezi kusema nina imani, nina imani, alafu vitu vikatokea. Vitu vinatokea kwa kupractice kile tunachokiamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mamlaka lazima tuyatumie kwa kutamka maneno yale ambayo Mungu ameyazungumza, ameyanena, ameweka kwenye kinywa chetu kwa habari ya nuru. Ukiwasha switch sasa, huu mfano tutolee gizani ndio tutaelewana. Humu ndani usiku kuna kuwaga na giza, ukijaga usiku kunakuwa na giza. Cha kwanza tunachokimbilia sio kuomba, kuwasha kwanza taa. Tunaenda pale nyuma tunawasha on. Ukiput on switch, giza linaondoka pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Giza linaondoka, Mr. Fortunatus. Giza linaondoka pale pale. Huyu nimemuita kwa sababu ni mtu wa umeme, yeye ndo atatuambia hili swali. Mr. Fortunatus, yeye ni mtu wa umeme. Tuambie ndugu yangu mtumishi, ukiwasha switch dakika ngapi zinachukua giza kuondoka na nuru kuingia? Dakika ngapi? Umemsikia amesema hata sio sekunde. Yaani hata sekunde haichukui. Kwa kifupi, hebu natafuta neno zuri la Kiswahili. Najifanya mzungu. Eti natafuta neno la Kiswahili. Maana mimi ni mzungu. Kiingereza inasema no duration of time. Sasa Kiswahili chake yani hakuna muda. No duration of time. Yani hakuna muda, ukiwasha tu giza linapotea pale pale na nuru inawaka pale pale. Hivyo ndio Mungu amekusudia kwa habari ya kuingia ufalme, kutoka ufalme wa giza kuingia ufalme wa Mungu. Hicho ndio Mungu alichokusudia, kwamba ukisema ninatoka ufalme wa giza, ninamkubali Yesu. Sasa hapa sihubiri kwa sababu wote tumeokoka. Ukitoka ufalme huu, kitendo cha kuhamishwa ufalme huu, no duration of time, yani hakuna hata sekunde, ushahamishwa, ushapewa mamlaka yote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa issue muda gani unaanza kutumia ile mamlaka? Sasa hapo ni juu yako. Ukiamua we una Yesu, unakula chipsi, unakula kuku, utachelewa kuingia huku. Yaani kuna watu tunachelewa kuingia kutoka ufalme wa giza kuingia ufalme. Kuna mtu hapa anatumia hata miaka bado yuko, kashampokea Yesu, lakini kuja huku sasa yaani kuhamishwa anachukua muda sana. Kwanza kumtendea kazi Yesu, kuanza kufanya huduma. Unakuta mtu kaokoka anasita kufanya huduma, bado kuna vitu vinamvuta, yaani naye kakubali kuvutwa. Alikuwa mwimbaji, anaona huduma nzito, anabaki huku. Alikuwa akipewa huduma anahubiri, bado kuna falme zimemvuta. Yaani sikiliza, yaani Yesu alishamaliza, lakini yeye bado yuko huku, anavutwa na marafiki. Kuna mtu anavutwa na familia, kuna mtu anavutwa ya, kuna vitu vingi vinavuta tusiingie ufalme wa nuru. Ufalme tulishaingia, lakini kwa matendo yetu Tunacheleweshwa hapa kati, tunacheleweshwa. Yesu alishamaliza, lakini bado tuko upande huku, tunavutwa na mizimu, tunavutwa na mambo ya familia zetu. Huku Afrika tumetoka kwenye familia ngumu. Huku Afrika kutoka ujikane, ubebe mizigo, umfate Yesu. Huku Shinyanga, sisi ambao tuko Shinyanga tuko dunia ya mazoezi. Shinyanga ni dunia ya mazoezi. Dunia ya mazoezi manake ukiokoka umaanishi Shinyanga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shinyanga tuko eneo la mazoezi. Mchungaji kuna siku moja alisema tuko kanda, hii ni kanda maalum pia. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kanda maalum. Tuko eneo fulani hivi ambalo linataka tufanye mazoezi ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuishi maisha ya nuru, Shinyanga tuishi maisha ya nuru. Kama maisha ya kumpenda Yesu, Shinyanga tumpende Yesu. Hatumaanishi mikoa mingine tusifanye vyema. Kuna mikoa mirahisi kwa sababu ya anga lake. Bwana Yesu asifiwe. Wale mliotoka Dar es Salaam, Kilimanjaro, mimi nimetokea asili yangu Kilimanjaro. Anga letu la kiroho tofauti na la huku. Huku paka ushike network, mnara uwe juu, mnara uwe juu, ushike network, mnara uwe juu. Shinyanga ufanikiwe, mnara uwe juu, mnara uwe juu na uwe active sana. Mnara, yani tunaongea kwa sababu tumeishi Shinyanga. Shinyanga mimi nina miaka 15. Mnara umepigwa, mnara unapigwa, unatikiswa mnara Shinyanga. Lakini Mungu amechukulia ni sehemu yetu ya mazoezi. You never know Mungu anatupeleka wapi. Si ndio jamani? Tuko Shinyanga, mnara unatikiswa. Kuna wakati mnara unalala. Kuna wakati Bwana anausimamisha mnara. Kuna wakati mnara kama unakatika vile. Watu wanasema mnara unakatika, alafu mnara unarudishwa. Shinyanga ukiishi usiishi kama unaishi Dar es Salaam. Ukiishi Shinyanga usiishi kama unaishi Mbeya. Kuna mikoa maanga yao yamefunguka. Hapa tunaongea kwa habari ya Roho Mtakatifu. Ni nuru ya ulimwengu. Nuru ni wewe na mimi. Nuru sio mtu mwingine. Nuru ni wewe na mimi. Ndio tunataka tupambane na haya mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe tunatakiwa tupambane na hali zote, kwa sababu kwa majira haya tumewekwa kwa ajili ya kumwakilisha Kristo duniani. Bwana Yesu asifiwe. Tuzingatie, kila mtu ana wajibu kuwasha nuru mahali popote. Andika, tuzingatie, kila mtu ana wajibu kuwasha nuru mahali popote. Mimi nimeoa. Nimeongezewa kipengele tu cha kuwasha nuru. Manake nuru ikawake kwenye ndoa, nuru ikawake kwenye kazi, nuru ikawake kwenye malezi, nuru ikawake kwenye familia, nuru ikawake. Nisikilize. Zingatia, kila mtu ana wajibu wa kuwasha nuru mahali popote. Maadamu umeokoka, una advantage, una faida wewe uliokoka kuwasha nuru popote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zingatia haya ambayo nimeyasema. Tuzingatie, kila mtu ana wajibu wa kuwasha nuru mahali popote. Namba moja, nuru ni agizo la kimungu. Nuru ni agizo la kimungu. Kwa habari ya kuwasha taa ile, kwa habari ya kumwakilisha Yesu kwa upande wa nuru, nimesema nuru ni agizo la kimungu. Nisikilize, tunaaminiwa, haijalishi umri, Mungu ametuamini. Siku ile ambayo tumemkubali Yesu, tumeaminiwa kwamba sisi tunaweza kulitekeleza ile agizo la kimungu la kuwasha hii taa isizime popote. Hii taa ni Roho Mtakatifu peke yake anaweza kusaidia isizime.
Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ndio anajaza mafuta ya taa ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ndiye anajaza mafuta ya taa ya kiroho. Unaweza kuwa mhubiri mzuri lakini ukashindwa kujaza hiyo taa vizuri, kwa sababu hakuna sehemu nasema kuhubiri ndio taa, bali ni Roho Mtakatifu yeye ndio kazi yake kujaza mafuta. Taa ikipungua mafuta, Roho Mtakatifu kazi yake ni kujaza. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anajua tanki lake la kiroho likoje. Tanki, kuna nikizungumza sasa vyombo vyote vya usafiri, kuanzia pikipiki, magari makubwa, magari madogo, kuna kisehemu kile ambacho tunaikia mafuta, kina ujazo tofauti, magari yote hayafanani. Kuna pikipiki sijajua lita ngapi zinajaa, lita chache ukiweka kwenye pikipiki anaenda mwendo mrefu, tanki lake dogo kwa jinsi ilivyoundwa. Kuna magari akiweka lita 40 tanki lake limejaa. Mwingine akiweka lita 60 tanki lake limejaa. Mwingine akiweka lita 30. Kwa hiyo kila kitu kilichotengenezwa kimetengenezwa na uwezo wa kujaza mafuta. Shauku yako, kiu yako ndio Roho Mtakatifu atajaza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ile shauku ndio tanki. Una shauku kiasi gani ya kujazwa Roho Mtakatifu? Hiyo sasa ni kila mtu anategemea. Hapa inawezekana tuko hapa, mimi mnavyoniona kitanki changu kinaingiza lita 5 tu za mafuta ya kiroho. Yaani nikiingiza mafuta lita 5 za kiroho mpaka kamasi zinatoka. Yaani hapo nimejaa. Alafu kuna mtu ana tanki la lita 100 humu ndani. Yaani huyo kujaa, akijaa amejaa. Ni shauku ya mtu, ametengeneza tanki kubwa, anahifadhi mafuta mengi ya kiroho. Maanake ana shauku ya kujazwa na Roho Mtakatifu kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Mathayo 5:14. Mathayo 5:14. Kitabu kizuri cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 14, nao unasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Kitabu cha Mathayo 5:14. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Hivi hili swali hata mchungaji anauliza, mtaani kwako wanajua umeokoka? Kazini kwako? Mi ukija pale Nguzo 8 ukiita Robart watu hawanijui, ila Waislamu wananiita mimi mtumishi. Duka la mtumishi utaletwa. Ukiita jina langu utapotea, utapelekwa kwa wauza nyanya huko na wauza manyantole, utapotea huko. Ila ukisema tu mtumishi wananijua. Kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho Mungu alinipa, ninakiwakilisha kwao hata kwenye mazungumzo. Hata mtu hataki kushuhudiwa, asitaki, mimi mazungumzo yangu wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisema duka la mtumishi, hata mama Ulio anamuita mama mtumishi, hata jina lake wamjui. Kwa sababu gani? Tulitafuta identity, tulitafuta utambulisho mahali pale. Ndiyo tumeenda pale tunafanya ujasiriamali, lakini usipoteze identity yako kwa sababu ya kikazi chako hicho ulicho nacho. Usipoteze utambulisho wako wa wokovu kwa sababu ya hata nilivyokuwa nimeajiriwa ofisini. Hii sio kwa sababu Gertrude, wewe huko umeajiriwa. Hata kipindi nimeajiriwa, wafanyakazi wenzangu walikuwa wananijua kwa identity ya wokovu, kwamba mimi nimeokoka, acha tu nionekane hivyo. Nimeamua tu kuwa nuru. Eza unataka utaki, usifiche hiyo taa. Hata nikienda mahotelini, mchungaji, tulikuwa tunalala sana mahotelini. Yaani maisha yote yale muda mwingi ni kulala hotelini kwa ajili ya kazi. Hata nikienda hotelini natamani wanijue nimeokoka. Sio sifa mbaya. Watu wengi wanamficha Yesu chini ile taa.
inafichwa chini. Akienda hotelini kaeka taa chini. Bi dada, jambo jambo jambo, taa iko chini. Jambo jambo, limeokoka, taa iko chini, kaficha taa kwa sababu anajua yuko mbali na kanisa. Naomba namba ya simu. Mpendo anachukua namba ya simu, takutafuta, taa iko chini. Yaani sitaki kujisifia, ila Tanzania tumelala. Tumelala zile hoteli ambazo kama una Yesu unaona dhambi kulala mwenyewe. Kama una Yesu, kama hujaokoka vizuri, kwa sababu ninaenda sehemu ambapo hakuna mtu wa Shinyanga nitamkuta. Mama Foto, umenisikia? Sikutani na mtu wa Bushushu, Ngokolo ambao wananijua. Kwa hiyo ile taa inanisaidia, naiweka juu. Ile taa naiweka juu, ndio ulinzi wangu. Ile nuru ninaiweka juu, sifichi wokovu. Sasa unaficha wokovu, unataka nini? Unaficha nuru ile, unataka nini? Ile nuru ninaitoa, naiweka juu. Nikiweka juu, wenzangu kwenye kazi kuna vitu hawakushirikishi, kwa sababu wanajua huyu si mahali pake, tusimshirikishi, kwa sababu taa yako iko juu. Nisikilize, sio kujivuna kumtangaza Yesu. Unajua kuna watu wanaona nitaonekanaje? Utaonekanaje nini wewe? Kichwa hiyo, kichwa. Utaonekanaje kumtaja Yesu kazini? Ndio maana hivi leo tunateseka sana walokole, kwa sababu Yesu hakutafutwa. Yaani Yesu sasa hivi unamtafuta kwenye pochi. Yesu kawekwa kwenye pochi huko. Huko kwenye pochi. Yesu anaishi kwenye pochi, kwenye limkoba ili la ulio, unamkuta Yesu kajificha huko. Yesu hawekwi juu. Kwa nini? Watu wanaona aibu kwamba maisha yao ya kawaida yataharibiwa. Wanaona kwamba watatengwa na jamii. Wanaona kwamba watakosa raha. Nisikilize, kuna raha ukimjua Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna nyakati tunaponywa tu kwa sababu ya kujitunza. Yaani kuna wakati Mungu atakuponya tu kwa sababu umejitunza, umemtetea Yesu. Nimekuwa chuo kikuu nikafeli. Nakupeni mifano niliyofeli. Chuo kikuu nikafeli, alafu mlokole. Nisikilize, ikubaliki, lakini nikajua tu hizi ni hila, siwezi kufeli hili somo. Hilo somo, kwa somo hilo natakiwa nirudie mwaka. Nikasema hamna Yesu. Mimi nimekuamini, siwezi kurudia mwaka kwa sababu ya somo moja ambalo nina uhakika nimelifanya vizuri, lakini najua tu hila za adui hazikosi kutukamata popote. Uwe mwanafunzi, uwe mkulima, uwe mfugaji, atapiga vifaranga vyote. Unapanda mbegu zote hazioti. Nikashikwa lile somo. Nikakataa, nikasema hamna, ili somo haliwezi kunirudisha. Nikakata rufaa. Kuna kuappeal. Nikaappeal kwamba nimeonewa. Nikaappeal kwa sababu ilikuwa kwangu mimi chuoni kurudia mwaka ni kumwaibisha Kristo. Kristo angetukanwa. Kwa hiyo nikasema sirudii mwaka. Na nikaona sina msaada mwingine zaidi ya Yesu. Hii nuru, hivi watu utawashuhudia wewe umeshafeli, wewe umerudia, unarudi mwaka, alafu wale ambao wewe ulikuwa unawashuhudia wale wanaenda mbele. Nikakata rufaa, majibu yamekuja, nimefaulu lile somo. Majibu yalirudi, nilikataa kurudia mwaka. Kwa sababu gani? Niliona kwanza kwa aibu. Mpendwa mtakatifu, nisikilize, nazungumza katika elimu kwa sababu ni eneo ambalo kidogo nilipita, lakini pia ni aibu hata huko duniani, hata huko sokoni tukifanya vibaya ni aibu.
Mtumishi gani wewe? Mtumishi gani? Nisikilize, hii nuru ina maana kubwa sana. Hata Yesu apendi sisi tuaibike, apendi. Kuwa mwaminifu, simamia kile unachokiamini katika neno la Mungu. Namba 2, nuru ni maisha halisi kwa wampendao. Nuru ni maisha halisi. Yaani sikiliza, tunaposema habari ya nuru si vitu vya kuigiza kwamba ninazungumza eti kwa sababu nimepewa nafasi ya kusimama mbele ndio natoa hizi shuhuda. No, haya ni maisha halisi kwa sababu machangamoto yapo kila siku huko duniani, na ripoti zinataka tushinde mimi na wewe. Katika eneo lako la kazi, katika ofisi yako, unakuta mtu ofisini kwake anasumbuliwa sana na bosi. Sasa anaona ili usumbufu uishe, bosi aishe. Yaani unamwambia bosi aishe, maanake umeamua kuichukua nuru kwamba ni afadhali hii ofisi niishi kwa giza tena. Ofisi hii ni afadhali niishi Yesu akae chini. Mchungaji alisema ukiwa unamtafutia mwanao kazi alafu ukahonga, ukafanyaje? Ukaonga. Umemwandalia mwanao kitu, umempalilia kitu kibaya mtoto wako, maisha yake yote ya kazi, mlango alioingilia ni ongo. Atafaulu akikutana na majaribu. Si aliingia kwa kuonga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usifiche nuru yako. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2 nimeshaisema. Namba 3. Namba 2 utaandika Mathayo 5:16 ya namba 2. Namba 3, nuru ni uzima wa kiroho na kimwili. Hii nuru ni uzima. Giza likiingia, magonjwa yanaingia, ugonjwa unaingia, mwili unadhoofika, kwa sababu kuna giza limeingia eneo fulani na limeanza kushambulia eneo fulani. Giza ni uzima wa kimwili, kwamba huu mwili kuna wakati unapitia changamoto, mwili unaumwa. Nisikilize, sisi tulikuwa kwenye nuru tuna advantage ya uzima hapa hapa duniani. Ukiacha ule uzima wa milele ambao tumeandikiwa, lakini tuna advantage ya kuugua na kupona hapa hapa duniani. Hiyo ni advantage. Unajua mtu ambaye hamjui Mungu akiumwa, cha kwanza anakimbilia hospitali. Mchungaji alisema nyi kimbilieni huko kwenye mochwari. Hospitalini kuna nini? Kuna mochwari. Manake kwa nini unakimbilia hospitalini na kati una advantage ya kupona bila dawa? Mchungaji anataka tuanze na advantage hiyo ya maombi, alafu dawa ifate. Bwana Yesu asifiwe. Advantage nyingine katika hapa ya kiroho, tumeandikiwa uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeandikiwa uzima wa milele. Namba 4, nuru ni hatua za maendeleo halisi ya mwanadamu. Nuru ni hatua za maendeleo halisi ya mwanadamu. Jamani, hatuwezi kusema tuna nuru alafu mambo ya kijamii, mahusiano na watu mtaani magumu. Hivi siku unaipeleka nuru yako, mwenyekiti wa mtaa anaweza kukufukuza. Mwenyekiti wa mtaa anaweza kukufukuza kwamba wewe Urio kila siku unampiga mke wako leo unatuambia kwa habari ya hii nuru. Nuru ni hatua za maendeleo halisi ya mwanadamu. Unajua kuna kitu siwezi kukifanya mtaani kama hilo eneo nina changamoto. Mimi labda nijitolee mimi mfano, ninaweza kukutolea mfano afu ukawa wa kweli. Labda na tabia ya kumpiga mke wangu, natoa huo mfano.
Kwangu mimi itakuwa sawa nikitoa, kwa sababu sina ubili. Nina tabia ya kumpiga roba na kumpiga makofi. Nisikilize, kuna watu wanapigwa makofi, unapigwa kofi mpaka vidole vinatokea kwenye shavu. Hapo ni giza. Hapo tunazungumzia giza 100% kwenye familia. Kuna mtu anatandikwa, anapigwa, ayayaya, mpaka unasema shetani huyu ni shetani square, shetani square, shetani mara mbili. Kuna watu wananyanyasa, wanapiga mtu, hapo ni giza. Alafu sasa unakuta mtu kama huyo anatandikwa, alafu hamtaki Yesu. Changamoto nayo iko hapo. Unakuta mtu anapigwa vizuri, alafu hamtaki Yesu. Na changamoto katika familia, naomba niongee kwenye familia kidogo. Changamoto, kwa sababu hii point ni ya familia. Changamoto katika familia ziko kwenye upande wa baba na upande wa mama. Kuna wababa wananyanyasika, wanateswa, wanatandikwa vizuri, lakini pasenti kwa tamaduni zetu za Tanzania ni ndogo, ila wamama wanaopigwa ni wengi. Alafu neema hii hawana ya wokovu. Ukipata mtu anatandikwa vizuri ukamshuhudia kwa habari ya Yesu, nuru lazima iingie katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Nuru lazima iingie, kwa sababu Mungu anataka nafasi ili awashe taa. Shetani anataka nafasi ili awashe taa yake. Mungu na shetani wanagombania nafasi kwenye maisha yetu. Shetani anataka nafasi, Mungu anataka nafasi. Kijamii, kifamilia, tunatoka kwenye mafamilia magumu ambayo tunalogana. Yaani kwenye familia wanaona kuliko utoke wewe, bora tusitoke wote. Mafamilia yetu ya Kiafrika haya yaani wanaona bora wote tupate shida kuliko atoke mmoja asaidie wengine. Familia hizi za Kiafrika hizi hata za kwetu sisi, kabila letu tulikuwa hatusifiwi kwenye uchawi, lakini tumo. Wachaga wamo humo, wamo huko Moshi, wamo Wachaga wapo. Watu wanaogopana, watu hawatembeleani kwa sababu wameshikilia matamaduni haya na yanarudisha nyuma. Kuna mwanafamilia mwenzetu mmoja ameamua kushikilia haya mambo ya kuwarudisha watu nyuma. Nisikilize, haikuwa sahihi, haikuwa salama pia kwake. Inawezekana anafanya kwa ajili ya watoto wa watu, anafanya kwa ajili ya ile jamii. Nisikilize, hakuna hata mtoto wake mmoja mwenye afadhali. Hivi vitu vinarudi, vinapiga pia. Ni mtu wa familia, shutuma ndio hizo. Kwa hiyo kwa sababu hawapi nafasi watu wa kwenda mbele, ameruhusu kukumbatia giza, amelishika giza. Nisikilize, hakuna maelewano kwenye ukoo, hakuna maelewano kwa majirani. Amekumbatia kana kwamba giza lina mbingu litampeleka. Watu wamekata mguu, watu hawataki mawasiliano, watu wamesusa kwenda kwenye kijiji, watu wamesusa kupigiana simu kwa sababu haya mambo wameruhusu giza litawale. Bwana atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kiuchumi, watu wanapigwa, wanavutwa nyuma. Kielimu, kuna ndugu yangu mmoja, natolea mifano halisi ambayo ipo na nikiongea nao wananikumbusha tena. Na ndugu yangu mmoja akiwa anasoma katika watu wa ndugu zetu, akiwa anasoma akaenda kumtembelea mtu fulani ambaye huyo mtu walikuwa hawajamjua. Alichemshiwa mayai, alichemshiwa mayai, akala mayai. Alivyotoka hapo, alikuwa yuko karibu na mitihani, alienda kuzungusha yai. Ana akili kijana, ana akili. Nisikilize, kijana ana akili, alienda kuzungusha mayai.
Ana akili. Yaani ana akili, alipata 0 mtihani wa form 6. 0, ana akili, lakini mama yake ana nuru. Mama yake ana nini? Ana nuru. Akarudia mitihani akafaulu. Akaja kurisiti mitihani, akaenda hadi chuo kikuu, akafaulu chuo kikuu. Sasa hivi yuko kazini, lakini alipata 0 kwa kula mayai ya watu. Nisikilize, hii dunia ina mambo. Hii dunia inataka tulishike, tukumbatie nuru. Na watu ambao tulitakiwa tuwe na nguvu ni sisi ambao tumemjua Mungu. Pima sasa tanki lako unavyolijazaga mafuta ya kiroho. Pima. Sisi ndio tunaitwa nuru ya ulimwengu. Dadangu, ninaeleweka? Sisi ndio tunaitwa nuru ya nini? Ulimwengu. Je, watu wanaona huo mwanga? Jamii inabadilika? Jamii inanufaika na sisi kuwepo pale mtaani? Kuna watu hapa labda tumepanga katika nyumba, majirani zako wananufaika na wewe kupanga kwenye hiyo nyumba? Dada, ofisini kwako wanajua umeokoka? Usijibu hiyo, na unajibu wewe. Ofisini kwako wanajua umeokoka? Marafiki zako wanakuvuta au unawavuta? Kuna watu wakiingia kwenye marafiki, kwenye lile group la marafiki, Yesu anawekwa pause. Yesu anatulia. Je, ni hivyo? Mimi kati ya kitu ambacho ninakiamini kanisani, yoyote ambaye yuko kwenye kanisa la kiroho ana kitu. Yoyote ambaye yuko kanisani ana kitu. Ila hicho kitu kiko amekiwekaje? Yoyote, hata ukimwona mtu hajui kuomba ana kitu. Hata ukimwona mtu umuelewi kanisani ana kitu. Maadamu yuko kanisa la kiroho ana kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maji kupwa, maji kujaa. Kanisani kwetu kuna kipindi watu unawaona sana kwenye maombi, alafu kuna kipindi unaona watu wanapungua kwenye maombi. Yaani mtu akishabanana kwenye mambo yake lazima akimbilie kanisani, kwa sababu anajua ndio sehemu ya yeye kupata ushindi wake. Yaani unaweza kumkuta yuko mtu madhabahuni ana jambo lake, lakini akimaliza lile jambo anaendelea na maisha mengine. Je, kwa utaratibu huo wa kwenda mbele na kurudi nyuma, ndio tutakuwa tunapata ushindi, ushindi wa mapambano. Unajua, life is a game. Life is a game kabisa, hata kwenye kiroho. Life is a game to win or to lose. Hamna kingine kwenye maisha, ni kushinda au kushindwa. Basi katika ulimwengu wa roho ni kushinda au kushindwa, lakini nuru imetuandikia tushinde, giza limetuandikia tushindwe. Uchaguzi ni wako kwenye ulimwengu wa roho. Mchungaji anasemaga mlango uko wazi, ukitaka kuomba njoo. Hakuna mchungaji kuondoka na kufuli kwamba ukapata sababu nimeshindwa kuomba, nimekuta kanisa limefungwa. Hakuna sababu, kanisa liko wazi. Ni wewe kupanga ratiba zako, muda gani. Ni mimi naonaga hapa kanisani, mimi mwenyewe sieleweki ratiba zangu za kuomba, lakini nikijaga kuna mtu yupo sehemu anaomba humu kanisani. Yaani kanisa alikosi mtu, kuna mtu utamkuta anaomba kanisani, yaani anachochea, anawasha nuru kanisani. Na kuna mtu ameamua kuenenda na ratiba kanisani. Anajua kanisani ni Jumatano, Ijumaa, Jumapili. Ameamua kwenda na ratiba za kanisani. Yupo naye anataka kumwona Mungu, lakini kwa kiwango hicho hicho atamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni bora kuwa mtumwa, andika hii. Ni bora kuwa mtumwa katika mpango wa Mungu Ni bora kuwa mtumwa katika mpango wa Mungu kuliko kuwa huru katika mpango wako au njia zako. Ni bora kuwa mtumwa katika mpango wa Mungu. We kuwa mtumwa tu, sio kwenye mpango wa Mungu, kuwa mtumwa. Ni bora kuwa mtumwa kwenye mpango wa Mungu kuliko kuwa huru katika mambo yako na njia zako mwenyewe. Tuna dakika 10 na mimi naenda kumalizia. Tuna dakika 10. Utasoma Zaburi ya 27 mstari wa kwanza mwenyewe, Zaburi ya 39 mstari wa 9 utasoma mwenyewe. Tusome Wakorintho wa pili. Tusome Wakorintho wa pili, tutapata dakika 10 za mwisho hizi. Natamani tuombe. Mungu atusaidie, Mungu anisaidie na mimi pia. Nisiwe mhubiriji wa neno alafu njia zangu hata Mungu akiziangalia hazimpendezi. Yaani niko hapa kama MC. Unajua MC kazi yake kuhamasisha. Piga makofi ndo kazi ya MC. Au niwe kama motivation speaker wale, kazi yangu eti kuhamasisha watu mfanye vyema, alafu mimi nisifanye vyema. Sitaki hayo maisha. Mimi sio motivation speaker. Mimi nataka niwe mshirika ambaye nita play part yangu katika maisha ya wokovu, ni play part yangu katika wokovu ambao ninaishi. Usanii siwezi, usanii siwezi, kwa sababu usanii ni kazi pia. Kuwa msanii ni kazi. Kuwa msanii katika mambo ya Mungu ni kazi kama kazi zingine zozote, kwa sababu zina ujuzi katika ulimwengu wa giza. Lakini mambo ya nuruni nayo yana kazi kama kazi zingine zozote, ni kuweka ratiba. Mambo ya kiroho yanataka ratiba. Mambo ya kiroho yanataka ratiba. Kuna mtu akifunga, akiwa na maombi ya kufunga, anasikia utumbo unacheza. Utumbo hapo ni mambo ya kiroho. Shetani hataki ufunge. Yaani unasikia kabisa leo vidonda vimeamka. Ni kuna mtu hana vidonda lakini akifunga anasema nasikia vidonda vimeamka. Vimeamkaje wewe? Tufunge, tuchochee. Tufunge, tuchochee. Ili ile taa iwake. Mifungo inahitajika. Ile taa iwake, maombi yanahitajika. Ile taa iwake, ile nuru iangaze, maombi yanahitajika. Wakorintho wa pili 11:14 anasema, wala si ajabu maana shetani mwenyewe, wala si ajabu maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Yaani shetani kuna wakati anaipenda nuru na yeye. Shetani kuna wakati anajigeuza kuwa malaika wa nuru. Anatamani ile nuru ambayo kapokonywa. Shetani kuna wakati anatamani maisha ya nuru lakini hawezi. Shetani abadiliki. Shetani abadiliki. Kama mwenyewe Mungu alimkataa shetani, wewe usimpende shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na 100% watu ambao wanamjua Mungu. Shetani abadiliki. Shetani hata akivaa suti abadiliki. Shetani hata ukimkuta anaomba, madam ni shetani abadiliki. Shetani hata akikukarimu abadiliki. Taito yake itabaki ile ile, ni shetani. We mpinge tu basi uwe salama. Mpinge shetani naye atakimbia. Huyo ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumalizie mstari wa mwisho. Ayubu 38 mstari wa 15. Ayubu 38 mstari wa 15. Roho Mtakatifu yupo kutusaidia. Hii safari ngumu kwa kutumia akili. Hii safari ni ngumu kwa kutumia elimu. Hii safari ni ngumu kwa kutumia ujuzi wako.
Hii safari ni ngumu kwa kutumia janja janja, janja janja, unaruka hapo, unaruka hapa. Safari ni ngumu sana, bali tunamtaka Roho Mtakatifu atusaidie, atushike, tushinde. Bwana Yesu asifiwe. Na waovu, Ayubu 38:15. Sitaki kuelezea habari za Ayubu. Ayubu ni mtu ambaye alikuwa anampenda sana Mungu na Mungu alikuwa anajivunia kwa habari ya Ayubu. Mungu alijifafanua sana kwa Ayubu wakati shetani anataka kumgusa huyu mtakatifu. Mstari wa 15 unasema, na waovu nuru yao huzuiliwa isiwafikie, na mkono ulioinuka huvunjika. Na waovu nuru yao huzuiliwa. Huyu ni Mungu mwenyewe. Yaani muovu hata ukimwona ana nuru ni ya muda mfupi sana. Sisi tuliokuwa kanisani, kuna wakati unamkuta mtu amerudi Misri, mlikuwa naye kanisani, karudi, unajiuliza kavutiwa nini kule nje? Yaani kaona kuna nuru zinawaka kule nje, akaenda. Kuna siku moja nilikuwa sehemu fulani nikamsikia mpendwa ananuka sigara. Sigara. Hii sigara, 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 unajua hata ukipita kuna kiharufu fulani. Sigara hii. Sigara haina adabu. Sigara ukivuta, mpendwa ananuka sigara. Kwa hiyo wakati wote mibigiji, mibigiji, anakula mibigiji kuondoa harufu. Mibanzoka ile. Nisikilize, nisikilize. Haya ni maisha ambayo mtu hajakubali kujiachia kanisani. Mpendwa anapiga vyupa, vyupa, vyuma, vile vyuma, pombe. Mpendwa anakunywa wewe. Nisikilize, duniani kuna mambo ameamua tu kuiweka taa chini kwa sababu ni mtu mzima. Lakini nikapima wokovu wake nikasema huyu kuna namna nyingine anahitaji msaada. Sigara, ukivuta sigara manake umeamua kutokuacha baadhi ya vitu. Pombe, unakuta kwetu sisi kanisani mtu akivuta sigara akinywa pombe, kuna matendo tu unajua haya sio huyu, huyu hajaamua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na waovu nuru yao huzuiliwa isiwafikie, na mkono ulioinuka huvunjika. Simama. Simama. Roho Mtakatifu yuko kutusaidia hizi dakika 10 tunaenda kuomba, hizi dakika 10 tunaenda kumtafuta Mungu. Tuna maombi machache ambayo kila mtu anajua kuna wenzetu kwa upande wa afya wadhaifu, ili usipotezee hili jambo kwamba kuna watu wadhaifu kanisani, usipoteze. Na kwa majina tunawajua, kuna watu wadhaifu kanisani, unawajua kwa majina, usipoteze hata kwenye maombi yako nyumbani. Waombe, mtaje Lea, mtaje Mama Kajigili, mtaje Bibi Kambi, mtaje XYZ, wataje kwa sababu tumeambiwa wadhaifu. Waombe nuru ikaangaze kwenye afya zao, nuru ikaangaze kwenye afya zao. Tumeanza maombi, mimi nitakuwa nataja, unaendelea. Kila sauti ambayo imetamkwa kuharibu maisha yako, kuharibu maisha yangu, tunaikataa katika jina la Yesu. Kila sauti iliyotamkwa kuharibu maisha yangu, kuharibu maisha ya ndugu yangu, kuharibu maisha ya familia ndugu yangu, anza kuomba. Mimi nimeshaanza na wewe anza katika jina la Yesu. Tunaachilia nuru, tunaachilia nuru katika maisha yetu, tunaachilia nuru kwa maisha yetu, tunaachilia nuru kwa maisha yetu, tunaachilia nuru kwa familia zetu. Kila sauti, kila maneno yaliyotamkwa kuharibu maisha yetu Tunayakataa kwa jina la Yesu. Tunayakataa, tunayabatilisha kwa jina la Yesu. Kila sauti, kila maneno, kila matamko, kila mafumbo tuliofumbiwa katika ulimwengu wa roho, kila giza tulilotupiwa kwa maisha yetu, tusiendelee, tusifanikiwe, tunalifunga na kulikataa katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu, omba basi kama mtu ambaye amebeba kitu cha kimungu. Usinyamaze. Hatuna muda wa kukuwekea mikono, bali tuna muda wa kuomba pamoja. Mtu wa Mungu, simama, jistretch, zunguka, tamka, kemea, kataa kwa jina la Yesu. Kila nguvu, namba 2, kila nguvu inayotufanya tuhangaike kwa haki yetu. Kuna nguvu zinatufanya tunahangaika, tunateseka kwa ajili ya haki yetu. Kataa hiyo hali katika jina la Yesu. Kila nguvu iliyotumwa kutufanya kuchelewesha, kuhangaika, kupata stahiki haki yetu katika afya, tunakataa katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila nguvu, kila nguvu inayotuvuta nyuma, kila nguvu inayoturudisha, inayotunyima stahiki zetu ofisini, stahiki zetu mtaani, stahiki zetu kwa familia, kila nguvu tunaivuta, tunaiangusha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haina mamlaka hiyo nguvu, haina mamlaka hiyo maneno, kwa jina la Yesu. Hilo giza tulitupiwa kuturudisha, kutuangamiza. Kuna giza tulowekewa kuhangaika, kuna giza tumewekewa kudhoofika, kuna giza tumewekewa kurudi nyuma, kuna giza tumewekewa kuzunguka maisha. Rima sekete, rama shekete. Kuna giza tumewekewa kuzunguka. Kataa hilo giza. Giza tumewekewa tuzunguke, maisha ya kuzunguka, maisha ya kuzunguka, maisha hayana hatua. Kuna giza tumewekewa, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu. Hilo giza kataa, kataa. Kuna giza tumewekewa kwenye afya, leo hospitali, kesho hospitali, leo hospitali, kesho hospitali. Kataa katika jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu. Kataa hilo giza la kucheza na vidonge, leo vidonge hivi, kesho vidonge.